Kawa sio kama ni adui ana nguvu au ana hila sana. Naweza kawa kutokusamehe kwako kunachelewesha Mungu kujibu maombi yako, kukupa uponyaji wako, kukufungulia baraka zako. Sema amina, ubarikiwe sana. Inaweza ikawa kila eneo uko sawasawa, lakini eneo la kutokusamehe ikawa ni kifungo chako. Haleluya, sema amina, ubarikiwe sana. Maandiko yanasema kutokusamehe kunamhuzunisha Mungu na kunaweza kukasababisha au kuchelewesha maombi yako yasijibiwe kwa wakati, kwa sababu moyo wako hauna shauku ya kuachilia, hauna shauku ya kumpa Mungu nafasi, hauna shauku ya kumpa Mungu ajae ndani ya kifua chako. Haleluya! Umejaza machafuko, umejaza vitu ambavyo havishabiani na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Geukie naye mwambie jifunze kusamehe katika maisha yako. Mwambie jifunze kusamehe katika maisha yako. Mwambie jifunze kuachilia katika maisha yako. Mwambie jifunze kuondoa vitu katika maisha yako. Sema amina. Hichi ni kitu ambacho inatakiwa kielewe sana. Kutokusamehe kunamhuzunisha Mungu. Kutokusamehe kuna kufanya uendelee kuteseka. Kutokusamehe kuna kufanya uendelee kukonda kiroho na kimwili. Haleluya! Kwa sababu kuna vitu unavijaza ndani ya moyo wako, unavijaza, umevishikilia, havimpi Mungu nafasi. Haleluya! Utanisomea kile kitabu cha Marko ile sura ya 11 mstari wa 25 na wa 26. Tusome pale.
Kusoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 na mstari wake wa 25 na wa 26, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nanyi kila msimamapo na kusali,
Kila mnaposimama na kusali, sameheni
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
mkiwa na neno juu ya mtu,
ili na Baba yenu aliye mbinguni
ili na Baba yenu aliye mbinguni
awasamehe na ninyi makosa yenu.
aweze kuwasamehe na ninyi makosa yenu.
Mstari wa 26 na wa mwisho.
Ndiyo.
Lakini kama ninyi hamsamehe,
Lakini kama ninyi msamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni
wala Baba yenu aliye mbinguni
hata wasamehe ninyi makosa yenu.
hawezi kuwasamehe ninyi makosa yenu.
Amina.
Kwa hiyo hapo sharti lazima usamehe, yaani lazima usamehe ili Mungu aweze kukusamehe nawe. Hiyo haipingiki. Kwa hiyo kama hutosamehe, Mungu aliye hai, Mungu mkuu, hawezi kukusamehe nawe. Kwa hiyo usijifariji, usijipe moyo, ni kitu ambacho ni neno takatifu. Kama maneno mengine ambayo unayaamini, uamini na hili na ulipe neema ya pekee kulijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu kulikwepa. Haleluya. Maandiko yameweka wazi kabisa, tusiposamehe wengine, hata Baba yetu Mungu mkuu aliye mbinguni hawezi kutusamehe na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusihi ndani ya mwezi huu wa 10, elewa ibada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ielewe ibada yako mbele za Mungu ni ibada ya namna gani, na hata hapo ulipo angalia ni vitu gani ambavyo umeshindwa kuviachilia. Kadiri umeshindwa kuviachilia, ndivyo unafunga milango yako ya Mungu kukusogelea vizuri. Amen. Ni kitu ambacho kiko wazi, hakikwepeki kabisa. Kwa hiyo ukijifanya kukwepa ni kama vile unajisababisha kitu ambacho Mungu ameshakiweka mbele yake na hawezi kukifuta na hawezi kwenda pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutokusamehe katika moyo wa Mkristo unazuia maombi yasijibiwe. Moyo wa uchungu, moyo wa kinyongo, moyo wa chuki unasababisha maombi ya mtu yasijibiwe. Amen. Sema amina, ubarikiwe sana. Tumeona katika sala ya Bwana alitufundisha kila unaposimama usalipo, hakikisha unasema utusamehe deni zetu kama na sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Kwa lugha ya kueleweka kwa kila mtu ni kwamba unapoenda mbele za Mungu kuomba, cha muhimu ni kuhakikisha unasamehe ili maombi yako yasizuiliwe. Tena anaendelea kutufundisha katika neno lake kama tunavyoona Yesu asaidie sana. Hili lipo wazi. Bwana anasema ukisamehe na wewe utasamehe dhambi zako. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu ni lazima uwe umesamehe, yaani usiwe na uchungu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 35 mstari wa 12 na wa 13, tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya 15 na mstari wake wa 12 na wa 13 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbona moyo wako unakutaharakisha na macho yako je, kwani kung'ariza? Mstari wa 13 na wa mwisho.
Ndiyo.
Hata ukageuza roho yako iwe kinyume cha Mungu na kuyatoa maneno kama hayo kinywani mwako. Amina.
Amen. Ubarikiwe. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, kila dhambi ya kiburi naiondoa ndani yangu, isitawale ndani yangu, isimiliki ndani yangu, isiishi ndani yangu, isiegemee ndani yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Pe Yesu mikono yako kabisa. Tumesema ni ibada ya mwisho wa mwezi kabisa, ambayo ni tarehe 29. Imetanguliza hivyo vitu viwili, kutokusamehe na kiburi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiwa na kutokusamehe au ukiwa na kiburi, huwezi kumrudishia Mungu shukrani iliyo hai. Bwana Yesu asaidie sana. Huwezi kumpa Mungu asante ya kweli. Haleluya. Lazima uwe na moyo uliotakasika, lazima uwe na moyo wenye kusudi la Mungu, lazima uwe na moyo ambao unaongozwa na Mungu mwenyewe halisi. Sema amina, ubarikiwe. Sasa tutaangalia maombi ya shukrani, na ninaamini katika vitu viwili hivyo vya utangulizi vitakupa kusimama vizuri siku ya leo katika ibada yako. Amen. Na uelewe tuko katika ibada ya ondoleo la dhambi. Nitakufundisha tu kidogo kwa ajili ya shukrani, na baada ya hapo tutaenda kuomba toba na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu ambao unaenda kuisha. Amen. Kwa hiyo shukrani yako iwe na kiwango, haleluya, ambayo itamruhusu Mungu kusogea katika mwezi unaoanza. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Maombi ya shukrani. Utanisomea Yohana ile sura ya 11 na mstari ule wa 41 mpaka ule wa 44. Tusome pale.
Mtakatifu sura ya 11 na mstari wake wa 41 hadi 44 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi wakaliondoa lile jiwe.
Ndio.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari wa 42, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 43, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Ndio.
Mstari wa 44 na wa mwisho, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amina.
Yesu atubariki sana. Nisikilize. Yesu aliinua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Yesu aliomba maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani yanafanya kazi zaidi kwa mtu aliye na imani thabiti na yule anayemuomba. Yesu akiwa thabiti na Mungu aliweza kuomba kwa ujasiri wote bila kuogopa. Alifanya hivyo kutufundisha kwamba tunapomwomba kwa imani thabiti na kuamini kwamba anaweza kufanya kugeuza hali, hata kama hali au jambo linaweza kuonekana halifai au limekufa, inawezekana kuwa hai tena.
Amen. Yesu alitaka tufanye maombi ya kushukuru kabla ya kupokea. Haleluya. Mara nyingi watu hushukuru Mungu ama watu baada ya kupewa vitu za zawadi au majibu, lakini maombi ya kushukuru kabla hujapata utampendeza sana Mungu, na hivyo hufanya ajibu maombi haraka ya jinsi hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Lazaro alifufuka baada ya maombi haya ya kushukuru. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, sisi kama wana wa Mungu hatuna budi kuomba maombi ya jinsi hii katika mahitaji yetu ya kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na Yesu akubariki sana. Nini maana yake? Anataka tumshukuru kabla ya kupata. Haleluya. Tunaomba na Mungu anamtumia Yesu katika eneo la kufufua. Alianza na maombi ya kumshukuru. Haleluya. Ya ndani ya mwezi ambao unaisha. Haleluya. Ili haijalishi umepata, haijalishi umekosa. Haleluya. Pumzi tu uliyokuwa nayo ni ushindi mkubwa kwa vita yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena ubarikiwe. Usikubali kushukuru baada ya kupata. Anza kwanza kumshukuru Mungu kabla hata ya kupata chochote. Haleluya. Ili uweze kuwa na nguvu kubwa ya kufunguliwa mipaka yako iliyofungwa na shetani. Haleluya. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba leo upokee shukrani zangu kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Amen. Kwa hiyo mtu yeyote anayetafuta uso wa Mungu kwa uaminifu ni lazima awe na kushukuru kwa kishindo kikubwa sana. Haleluya. Ibada yako tu ambayo ya kutafuta ile neema ya Mungu ya kusema sasa ninahitaji Mungu anikomboe, ninahitaji Mungu anisaidie, ile ni neema ya pekee kabisa. Haleluya. Inatakiwa kwanza umshukuru hata Mwenyezi Mungu katika hilo. Haleluya. Siku zote Mungu anajua mahitaji yako. Haleluya. Kwa sababu Mungu anajua mahitaji yako, basi ni vyema unapoenda mbele za Mungu kuanza kumshukuru, kwa kuwa yeye ndiye mtoaji, mgawaji na mtoshelezaji wako. Haleluya. Ukijua siri hii, maombi yako yatakuwa yanajibiwa haraka sana. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kuwa Mungu anajua mahitaji yako, hivyo hauna haja ya kumsumbua yeye. Anachopenda ni shukrani. Shukrani zinamvuta Mungu kujibu maombi yako yote kwa haraka. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Anasema ninayajua mawazo mnayowawazia. Haleluya. Anajua hayo mawazo mnayoyawaza. Haleluya. Sema amina sana. Kwa hiyo shukuru kwanza, na usiwe na maneno mawili matatu ya kushukuru. Mwombe Roho Mtakatifu akupe mapana ya kushukuru katika maisha yako, kwa sababu hicho unachotaka kumpa kabla ya kushukuru tayari anaelewa ni vitu ambavyo unapitia. Haleluya. Anajua ni vitu ambavyo vinakutesa, anaelewa mahitaji yako, anajua kiu yako ni nini. Haleluya. Hivyo basi inatakiwa uwe na namna ya kumshukuru kwanza. Haleluya. Kwa sababu amekuponya na mengi, hata hiyo vita yako amekupigania, hata hiyo vita yako amekuinua, hata hiyo vita yako amekuongoza, hata hiyo vita yako amekusababishia mpaka leo bado unaendelea kuishi. Haleluya. Mungu tunayemwabudu, ni lazima watu wa Mungu tujifunze kumshukuru Mungu kwa mapana sana. Usitangulize mahitaji yako, mahitaji yapo. Haleluya. Tafakari ni mangapi ambayo Mungu anakuepusha nayo kile itwapo leo. Kabla ya kuomba kwako, lazima umshukuru Mungu sana, tena ushukuru kwa kuugua ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usishukuru tu namna ya kupapasa papasa juu juu, no. Mungu hahitaji namna hiyo. Shukrani unazomrudishia Mungu ni dalili za unyenyekevu mbele za Mungu, za kujishusha mbele za Mungu.
Haijalishi ni vitu gani ambavyo uko navyo, lazima uwe na unyenyekevu mbele za Mungu. Shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Hakuna maombi yenye nguvu na yenye kujibu na yenye kutengeneza njia ya kesho yako kama kumshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Bwana Yesu asaidie sana. Hata usiposema amina, Mungu akusaidie kuitikia vizuri. Sema amina tena yenye baraka nzuri. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Ukiwa na kiwango kikubwa cha kumshukuru Mungu ni kiwango kikubwa cha kutengeneza njia zako. Mungu hapendi mtu anayelialia, anayejionea huruma. Mungu anapenda jasiri. Amshukuru hata kwa hiyo vita. Haleluya. Amshukuru hata kwa hiyo mapigano. Haleluya. Amshukuru hata kwa hicho anachokiona mbele yake. Yule ambaye anashukuru kwa mapana anajua sio yeye anayeingia vitani, anajua sio yeye mpambanaji mkuu, anajua yeye sio wa kwanza kwenda. Anayeshukuru anajua Mungu anatanguliza malaika kwanza. Moyo wa kujisikia, moyo wa majivuno haumruhusu Mungu awe upande wako. Haleluya. Kwa sababu kila kitu utaona ni wewe unafanya, kila kitu ni wewe utajivuna kwa wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu, ninaomba unisaidie leo. Kila roho ya kiburi ndani yangu inayonizuia nikose namna ya kukushukuru leo ife ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na Yesu atakubariki. Mpe tena Yesu mikono yako na nguvu. Mpe tena Yesu mikono yako na nguvu kabisa. Kwa hiyo unaweza usimshukuru Mungu kwa ajili ya majivuno ambayo uko nayo. Lazima tumtolee Mungu shukrani zetu tunapoishi katika ulimwengu huu. Usiishi tu katika dunia ambayo ukaigeuza kuwa ya kwako. Umeletwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa kumrudishia shukrani Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo shukrani inaweza ikawa ni kiburi cha uzima, ukafunga njia za maombi yako. Kuna watu wanaamka asubuhi wanashindwa hata kusema Mungu asante kwa kuniamsha. Ulishawahi kutafakari wakati unapotea usingizini ni nini kinatokea katika mazingira ambayo umelala? Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ile kuiona leo ni lazima umwambie Mungu asante. Ila kurudi nyumbani kwako jioni salama ni lazima umwambie Mungu, umrudishie Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu asaidie sana. Mazingira ambayo yako salama kila itwapo leo mbele ya macho yako ni lazima umwambie Mungu asante. Haijalishi unakosa chakula, haijalishi ni vitu gani vinazunguka na wewe, ili mradi tu umeiona leo, mwambie Mungu asante katika maisha yako. Ugonjwa kwako leo haimaanishi utaendelea kuzuiwa every day, every hour. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo una kila sababu ya kumsihi Roho Mtakatifu akukumbushe ndani ya moyo wako kusema neno asante. Kuna watu wanaamka asubuhi na warudi katika nyumba zao. Kuna watu wanatoka asubuhi na wanakutana na mikosi mingi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa kukosa tu kodi ya nyumba kusikusababishe kutokumwambia Mungu asante. Kusifukute roho ya uchungu ndani yako. Pumzi uliokuwa nayo mwambie Yesu asante. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wanapata kodi ya nyumba kila itwapo leo, lakini mwaka mzima wako hospitalini. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yeye na hospitali, hospitali na yeye. Akitoka yeye ni mtoto, akitoka mtoto ni mjomba, akitoka mjomba ni shangazi. Hana amani. Sema amina, ubarikiwe sana. So kukosa kodi ya nyumba kusikusababishe kuwa na uchungu. Mwambie Yesu asante. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, Yesu nisaidie leo. Wangapi wanaelewa vizuri kabisa? Kwa hiyo ile shukrani yako itafungua ukurasa wako mpya wa kesho yako. Ile shukrani yako itafungua njia zako mpya za kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Yesu akamshukuru Mwenyezi Mungu kabla ya kumfufua Lazaro. Baada ya kushukuru akamwita Lazaro. Na wewe baada ya shukrani yako ita baraka zako.
Baada ya shukrani yako ita uponyaji wako. Baada ya shukrani yako ita amani yako. Baada ya shukrani yako ita furaha yako. Ongea na mtu anayeelewa vizuri, amrudishie Yesu makofi ya sifa na utukufu kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo Mungu anapenda kushukuriwa, kwani ametenda mambo mengi ya ajabu. Akipata mtu yeyote anayemshukuru huwa anafurahi sana na huwa karibu na huyo mtu sana, anakuwa rafiki wa huyo mtu sana. Sema amina, ubarikiwe. Jiulize ni nini ambacho kinakuzuia, kinafanya kichwa chako au midomo yako kuwa mizito kila itwapo asubuhi kumwambia Mungu uliye hai asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinachokusababisha usimshukuru Mungu hata kwa ajili ya watoto ambao uko nao? Haijalishi ni watoto watukutu, haijalishi ni watoto wasikivu, mshukuru Mungu kwa ajili yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Anasema shukuruni kwa kila jambo, haijalishi jambo gani, haijalishi ni nyakati gani. Mungu anapenda kusikia sauti ya asante. Wanagoma kusema asante wanao. Sema amina ni baraka. Sema leo Yesu niondolee kila aina ya moyo wa kiburi uliojaa ndani ya moyo wangu, uliojaa ndani ya mawazo yangu. Mmoja mpigie Yesu kelele za amina nyingi kabisa. Uko sawa? Uko sawa sawa? Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Daudi alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini Mungu alipendezwa na Daudi. Mungu alimfurahia Daudi, na hii ni kwa sababu Daudi alikuwa na moyo wa shukrani mpaka Mungu akapendezwa naye. Karibu kitabu chote cha Zaburi kimejaa shukrani. Daudi alimshukuru Mungu. Leo ukimshukuru Mungu kwa yale ambayo unayaona mbele zako, mshukuru kwa uaminifu. Kuna vitu ambavyo huvioni mbele zako, Mungu amekuepusha sana, hauvijui kabisa, lakini kuna wakati Mungu alikuvusha kwenye mtego ambao hujawahi kuujua mpaka leo. Rudisha shukrani mbele za Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ndio kila neno mwambie jifunze kushukuru. Mwambie jifunze kumrudishia Mungu asante. Sema amina sana. Sema amina sana. Sema amina sana. Sema amina sana. Rudishie Mungu kwa yale aliyokutendea, atatenda zaidi, hata ambavyo hujamuona bado, ili upate kumshukuru kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna vitu ukijifunza kumshukuru Mungu, kuna vitu atakujibu ambavyo hata hujawahi kumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa tu milango inafunguka, utashangaa tu njia zinafunguka. Kwa nini? Una neno asante. Kama mwanadamu tu wa kawaida unamfanyia vitu vyepesi na anasema neno asante na moyo wako unapokea, je, si zaidi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubariki. Kumwambia Mungu asante ni kumwaibisha shetani. Kumwambia Mungu asante ni kumfukuza shetani. Kumwambia Mungu na kurudishia sifa na shukurani ni kumwaibisha shetani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kumpa Mungu shukrani ni ulinzi kwa ajili ya kesho. Sema amina, ubarikiwe. Hebu soma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 8 na ule mstari wa 13. Mungu hapendi viburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wake wa 13 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Amina.
Kinywa cha ukaidi ni mojawapo na kile kinywa ambacho hakiwezi kusema asante mbele za Mungu. Uwezo wa kuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachotamka ndicho kitakachotokea. Kile kinachokukabili ukibali ndani ya moyo wako ndicho kitakacho.
Watu wao ni huzuni tu, ni kuhuzunika. Leo amepata hasara, anahuzunika mpaka anaona Mungu kama amemwacha. Leo kuna vitu, yani ni leo kuna vitu amevipata ni vigumu mpaka anasubutu kusema Mungu amemwacha. Anasahau miezi miwili mitatu ilikuwa ni furaha kwake, na wala hakuweza kumshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa jinsi ya kiwango chake cha majuto aliyokuwa nayo ndani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna namna anakosa siku moja baraka au namna ya matamanio ya moyo yake kuyapata, akaumia zaidi anavyomshukuru Mungu kwa baraka anayoipata kile itwapo leo. Kuna watu wanaelewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sasa namna hiyo anasema kinywa cha ukaidi na kichukia nacho. Haleluya. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, takasa kinywa changu, takasa kinywa changu, takasa maneno ya kinywa changu. Yesu nisaidie. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo nakataa kila roho ya shetani inayoandama maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kama mwanadamu wa kawaida anapenda kurudishiwa sifa na utukufu, anapenda sifiwe, anapenda kushukuriwa, je, Mungu sio zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu umewatukuza sana, leo huyo amekugeuka. Kuna watu umewaambia asante nyingi sana, leo hii hata hawakukumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema sana ukatulia na Mungu katika mapito yako yote, ukiona ya kwamba hajakuacha uendelee kumwita na kumshukuru. Sema amina, ubarikiwe. Neno asante ni baraka unazisogeza. Neno asante ni jicho la Mungu unalifanya liwe karibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usipojifunza kushukuru kwa machache, kwa madogo, hata yaje makubwa namna gani, hutaweza kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru kwa hatua ya kwanza ambayo uko nayo. Ukishukuru kwa hatua ya kwanza ambayo uko nayo, utasogeza na hatua ya pili na ya tatu na ya nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vinywa vya ukaidi na vichukia. Kinywa kimojawapo cha ukaidi ni kile ambacho unashindwa kumpa Mungu asante. Umewapa wanadamu shukrani, umewapa wanadamu asante nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kujihoji ndani ya mwezi huu unaweza ukaumaliza? Bwana Yesu asifiwe. Ili kumaliza na kuiona Jumapili kama hii ya leo ndani ya mwezi huu wa 10, mrudishie Mungu sifa na utukufu. Sema amina, ubarikiwe. Haujawahi kwenda hospitali, haujawahi kwenda popote ambapo kutahangaisha maisha yako, watoto wako ni wako salama. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mambo mengi Mungu anataka uyafanye kabla mwaka hujaisha. Kuna mambo mengi Mungu anataka kubariki nayo ndani ya mwezi unaokuja. Uko tayari kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mwezi huu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aende akakubariki. Mungu aende akakusimamie leo. Mungu aende akakufungue leo. Shukrani na maajabu, shukrani na miujiza. Hakuna neno la Mungu ambalo halijabeba kitu cha Mungu. Kila neno la Mungu analoliachilia huwa lina kitu chake. Kwa hiyo hakuna jambo la kukwepa kwenye neno la Mungu ambalo ameliachilia. Sema amina, ubariki. So usiangalie tu maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia ambayo yamebeba uhitaji wako. Haleluya. Kila neno la Mungu lina uhitaji, lina kitu chake ambalo limekisimamia juu ya maisha yako. Sema amina, ubariki sana. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema e Bwana Yesu, ninakurudishia sifa na utukufu juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya nyumba yangu, juu ya kazi yangu, juu ya mwili wangu, juu ya matamshi yangu, juu ya kutembea kwangu, juu ya mavazi yangu, kwa kila jambo Yesu ninasema asante, kwa kuwa wewe ndio umefungua hizi hatua zote, kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja aseme amina tena. Tena Yesu mikono yako ya baraka. Mwenye furaha ya kweli ampe Mungu asante. Mwambie Baba asante.
Tolea shukrani kama shetani, wamejipongeza kwa ajili ya jinsi unavyopitia, kwa ajili ambavyo wanadai wamekuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wachache tu ambao wamefanikiwa kuwaona maadui zao, lakini wengi hujawagundua bado. Kuna watu wanafanya sherehe kwa ajili yao, zile ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wanafurahia jinsi walivyokuzuia zile tena. Kuna watu wanafurahia jinsi wanavyokutesa. Kuna watu wanafurahia jinsi wanavyokufungia kile itwapo leo. Zile ni shukrani zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na kila itwapo leo wanaenda kutoa sadaka kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini leo usisimame kwa uimara umwambie Mungu uliye hai, ninasema asante? Sema amina, ubarikiwe. Shukrani ya uaminifu itamtoa adui katika nafasi yako ya maisha. Shukrani ya uaminifu itafanya kazi ya adui isiwe na matokeo. Itafanya hila za adui zisiwe na mafanikio. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Amen. Mungu asimame upande wa maisha yako. Mungu asimame upande wa mwili wako. Mungu asimame upande wa maendeleo yako. Mpe Yesu sifa na shukrani. Usiwe na moyo ambao utasababisha Mungu asilete matokeo yako. Unapokuja ibadani, mpe Mungu moyo mkubwa wa shukrani. Kuna watu wakiingia ibadani wanakosa hata maneno ya kumwambia Mungu asante. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule mtu hajajipanga, hajitambui, hajielewi katika ibada yake. Anaweza kuwa na maneno mawili tu ya asante na akapotezwa mwelekeo kabisa. Uelewe adui yuko kazini, haruhusu kusema neno asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaelewa vizuri. Jichunguze sana. Kuna saa ya maombi inafika, mtu ana maombi mawili tu ya kumshukuru Mungu na anaishiwa maombi, na kila akitafuta namna ya kurudi kujaribu kumwambia Mungu asante, anakosa hiyo connection kabisa. Kwa hiyo uelewe kuna vita katika maisha yako. Kuna namna inatakiwa upambane mpaka uwe na mapana ya kumshukuru Mungu. Kuna kila sababu, hakuna mwanadamu ambaye atakosa neno la kumzungumza na Mungu na kusema asante. Unaweza ukanielewa vizuri. Mpe Yesu tena mikono yako.